Yes. Sawa.
Tatu. Hatuwezi kuendesha bandari zetu kwamba nyie mnazama ndondocha Dubai, watu milioni 3 ndio wanaweza kuendesha bandari zetu. Umaskini wetu ni wa kutengeneza, ni umaskini wa makusudi tunaopewa na viongozi. Watu wetu wanateseka, wanatupa elimu mbovu ili tusiwe na utambuzi, ili tutumike. Watoto wao wasomi kwenye shule mnazosomesha. Ndio maana afisa elimu anayelipwa mshahara wa serikali, mkurugenzi ambaye anatakiwa kusimamia ubora wa elimu anayelipwa mshahara wa serikali, waziri anayetakiwa kusimamia ubora wa elimu hasomeshi mtoto kwenye shule anayotakiwa kuisimamia, anapeleka kwenye shule ya private. Hiyo inakwambia nini? Neno la Mungu linasema hata waovu wanajua kuwapa wawapendayo vilivyo vyema. Nani mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Hayupo. Ndio maana wao hawawezi kupeleka watoto wao kwenye shule mnazosomesha watoto wenu, shule hizi za kidumu na mfagio ambazo mwalimu anafundisha mama yake Juma anapika ugali, baba yake Juma amekwenda sokoni, Juma anacheza mpira. Maswali, mama yake Juma alipika nini? Akiweka ugali tiki, baba yake Juma alifanya nini? Tiki tiki mia, matope tu. Wakati watoto wenu wanafundishwa mama yake Juma na panzi na miguu mingapi, Wachina wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchukua Tanzanite yenu na dhahabu waondoke nayo. Tumeroko sisi. Ndio maana nchi hii, nchi pekee yenye Tanzanite duniani, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote ni India. Unaelewaje? Ndio maana tumesema kuruhusu CCM iendelee kukaa kwenye madaraka ya nchi hii hata dakika moja nyingine ijayo ni mateso na uharibifu mkubwa kwa nchi yetu, ni uharibifu mkubwa. Anazungumzia hapa mwenyekiti wa taifa kuhusu deni la taifa. Deni la taifa maana yake nini? Na kuna siku waziri mmoja alisema deni la taifa halikuhusu chochote wewe, kwa sababu wewe hautadaiwa, kwa sababu anajua hamuelewi. Leo makusanyo yote ya serikali kwa mwezi ni trilioni 1.4. Bilioni 900 kati ya hizo trilioni 1.4 zinakwenda kulipa deni la taifa, kuservice, kama vile ulivyokopa benki lazima ulipe. Bilioni 500 zinabaki zinalipa mishahara. Kwa hiyo ili tufanye maendeleo lazima tena wakakope waje kujenga hata barabara. Ndio maana nchi hii wakandarasi wote nchi hii wanadai serikali. Wakandarasi wanafilisika, wanauziwa manyumba kwa sababu serikali haiwezi kuwalipa. Wamefanya miradi ya maji, wamefanya miradi ya umeme, hawawezi kulipa kwa sababu hawana fedha. Reforms, no election ni msimamo wa Sengerema na ni msimamo wa Tanzania. Nyosha mkono, nyosha, usishushe, usishushe, waandishi wachukue hii picha mpelekee Samia. Nyosha kule nyuma, kule nyuma. Wote wanaosema no reforms, no election ndio msimamo wetu. Nyosha mkono tu, nyosha mkono tu, nyosha mkono tu. Hapa mko upande gani?
Nyie mko upande gani? Mko upande wa dhuluma? Nyosha tuone, nyosha tuone. Wanaopinga wizi wa uchaguzi wanyoshe mkono tuone. Wote wanasema hivyo. Asante. Nikisema no reforms, nataka kusikia no election. Sawa sawa? Sengerema, no reforms. Hakuna kitu hapo, sauti haitoshi. No reforms. Mikono juu namna hii. No reforms. No reforms. Ndio msimamo wa nchi. Sasa wanaopotoka, kuna watu miongoni mwetu.